Well, mambo vipi? Weekend yako ilikuwaje? Kwa kawaida sana weekend ndio muda ambao watu wengi huwa wanajiachia na kula sheshe sana. Na weekend iliyopita basi haikuwa na utofauti, kwa sababu mjini Mombasa kama kawaida kulikuwa na matamasha mengi mengi sana katika maeneo mbalimbali. Na moja ya tamasha ambayo lilikuwa na dalili ya kwamba litanoga ni ile event ambayo mwanamuziki Masauti alikuwa atatumbuiza,
Kama unapenda Masauti nipe kidole cha kati juu. Give me a middle finger.
na ilikuwa katika klabu ya Bunga Bunga yenyewe iko hapa hapa tu maeneo ya Nyali mjini Mombasa. Masauti kwa sasa hivi, yani bila pingamizi, ni msanii ambaye anafanya vizuri Kenya nzima, na si Kenya nzima tu peke yake bali East Africa kote. Na kama unavyojua Masauti ametoka jijini Mombasa, so watu wengi walikuwa excited ya kwamba kijana anakuja nyumbani. So pia sisi tukaona si mbaya tutokezee na sisi tuone kile kitakacho happen. Maybe utakuwa unajiuliza show ilikuwaje? Watu walitokea kwa wingi kumsupport Masauti ama waliamua wapige sheshe zingine? Na vipi Masauti aliua au alichemsha? Sitaki nikujibie maswali hayo kwa sababu tulikuwa maeneo ya tukio, alafu washikadau mbalimbali pia walikuweko na wakatufanyia tu uchambuzi na walikuwa na haya ya kusema.
Utairank vipi?
Kama 7 hivi.
Kama 7. Unaweza kukosoa vipi kama msanii wa Mombasa?
Sitakosoa, ni vile anaanza kufanya show, so I believe with time atakuwa poa. Hakuna weaknesses, mimi naona strength tu. So ni room tu ya kuongeza zaidi yani. Nitamrekebisha kisirisiri kwa nyuma pazia.
Ha? Kama gani? Kama gani? Pia.
Siwezi, si kitu ambacho naweza taka kuongea mbele za watu.
Okay, sawa, ukimwona haya Masauti sasa hivi utawaambiaje?
Aendelee hivyo hivyo.
Attendance si mbaya, but nilitarajia watu wengi zaidi toka Mombasa.
Aha. Aha.
Maana ni kijana wetu. Nafikiri hawakuambia kila mtu. Unajua ukiambia watu wawili watatu haimaanishi kila mtu yajua.
Inamaanisha?
Kuweka poster Facebook peke yake haimaanishi kila mtu yajua.
Aha.
Ha! Masauti ana nyimbo poa sana.
Aha.
Ana nyimbo poa sana. Nazipenda. Performance kidogo itabidi improve. Yafaa ajue kuconnect na watu.
Aha.
Maanake ukija ukiimba tu zile nyimbo za kawaida vile wewe umeimba studio haina maana, lakini nataka uconnect na watu, chape story nao, uonyeshe mimi niko na nyinyi. Yeah. Hiyo hiyo bidii aendelee nayo na mashabiki wake muendelee kumsikiza hivyo hivyo.
Bwana, leo mzuka sana ndani ya Bunga Bunga, au sio? Na kijana wetu wa nyumbani Masauti Kenyan Boy, yaani jina limejieleza, Kenyan Boy. Mimi sikubelieve kama itakuwa hivi. Sasa kama Bunga Bunga, people have to come out of their homes to come to the event. So mimi siku expect kuwa Masauti atajaza watu namna hii. It's a very great achievement. This score mimi naweza sema ni 8 over 10. 8 over 10 inaweza. What is supposed to add is activeness on stage. Activeness on stage ndio kitu ambacho anafaa add. Because ngoma zinaweza, lakini afaa achague maneno na pia akiadd dancers itakuwa vizuri zaidi. Yeah. Parting short, mimi naweza sema mazee, Mombasa we are doing big. Mombasa we are doing big. Currently mimi naweza sema Mombasa ndo tuna represent Kenya sasa hii. Ukiangalia majina makubwa, Masauti anaongoza number 1, followed by tunaweza sema Otile, au sio? Keresh Africana yuko kwa list, au sio? Yes, alafu pia we introducing a very big artist right now. Amarila pia anakuja noma sana. Idi Singer sijasahau, kuna Roji, au sio? Yaani wasanii ni kibao from Mombasa ambao itakuwa wanazingua hii sanaa ya Kenya nzima.
Dada, Queen Dada, mimi ni entertainment host, entertainment guru, a karaoke host. I do events, I'm an MC also, and I promote artists. Attendance ya leo si mbaya. Vile tulianza, it was a bit slow, but it built up. Tukakuwa tu sawa. Masauti is our brother. We came to support him, but I will be honest, I was a little bit disappointed. Performance yake ikianza, it was a bit low, it was a bit slow, it was a bit down, because I didn't like the fact that he was doing a playback, but we couldn't really hear him. Sijui ni shida ya mitambo ama ni yeye mwenyewe alichagua kumime. So I really didn't feel that. It wasn't nice. Unajua msanii akiperform, crowd huwa inampa psych.
So later when alianza ku build up to songs that mafans wanajua, pia yeye aligain ile confidence na morale, and it was good at the end. I would like to give Masauti a challenge. I would like him to perform without playback. Instrumental peke yake, yani tumsikie sauti yake. We love his voice. Yani mimi napenda ngoma zake, so at least when he comes to perform, akuje aperform kama Masauti bila producer in the back, Masauti bila a record label in the back.
Wajue sipo single, single, wakiniona nawe wazirai, wazirai. Ukitembea nyuma bigibigiri, kitovuni kipini shanga bangili, unanipa.
Parting shots, Coast industry is growing pole pole. I know it's been slow. I know it's been the longest time, but we are getting there.
Kitu imenileta in fact ni kuona performance tu ya Masauti. Unajua napenda sometimes most of the artists ambao especially ambao wanakuja na boom, unakuja tu namna hiyo like Masauti. Unajua ni mkubwa at the moment, but so mimi nilikuwa nataka performance, vibe iko kwa mafans wanapenda kile ninachoimba. So nafikiria pia ni Masauti kidogo kwa stage tu hapo iendane na ile mziki, ukubwa wa mziki wake. It's not actually maybe kukosea can say such, lakini ile tu energy kwa stage tu ile, unajua ngoma ni kubwa, ukisikia kuna baadhi ya ngoma ambazo watu wana sing along like hiyo Kiboko, Ipepete and so on. So inafaa tu kwenda na yani lively stage tu, unaelewa? Ile ukubwa ngoma inaenda vile pia kwa stage. Unajua kuna msanii, kuna watu wanakuja kuona Masauti, unaelewa? Kuna mafans kuja kuona Masauti hawajamuona na kuna mafans kuja kuona performance. So what is needed here is performance, unaelewa? But so far so good. We are heading the right track. Unaona kila kitu bora tu. For any upcoming artist nasema game ndio hiyo. Iko tight, eh? So mtu anafaa kujipanga na kujua hapa anatokea. Na kipi unachoimba, kipi watu wanataka. It's not that easy kuweza kupenetrate kwa hii market yenye iko Kenya. So nakuta kuna wasanii wengine ambao wanatumia hiyo njia nyingine. For example, Masauti imechukua muda kabla sasa Wakenya wameweza kumuelewa. Unaelewa? So don't give up. Still kuna time inakuja, but unaimba kile kitu yenye watu wanaweza kenda nao. Wakati na pia mwenyewe unajua unaimba kitu gani. Inaweza chukua long, inaweza chukua short time, lakini tegemea vile mafans wa receive hiyo muziki wa kwako. Still but push. Na pia kama unakuja kama msanii pia unachipuka chipuka zaidi, pia toka toka uone jinsi watu wana perform namna gani, performance za watu pia. So hivi ngoma zako pia ujue kipi utakuwa unafanya kwa stage. Unajua unaweza kuwa mzuri zaidi kwa kuimba, lakini sasa performance ikawa issue, ikakuangusha. Unaona? But so far so good, mimi naona Mombasa music, Coast music, 001 music inapanda. So happy. Naona kila kitu inaenda poa.
Unajua kuna show zi uoga, lakini ya Masauti haijaoga. Watu wamekam. Si story na advertisement, ni ile effort Masauti ameput. Ni ile effort Masauti ameput kwa kazi yake, ndio watu wame turn up hivyo. Amekuwa akitoa mangoma of late, ngoma mbaya mbaya, so inabidi pia mimi na maboy wangu tukam. Kwanza mimi nimesikiza show yote, nimeona show yote na arrangement yake ya song. What I know is when you have a hit song, like you have a couple of them, you do your hit song, that should be your last song. Unajua? But Masauti ameperform Ipepete katikati ya performance. So kutoka hapo watu hawakupay attention tena, unajua? Cause audience wanakuwaga wakigoja upige hit song yako, unajua? So when you do that at the middle of the show, watu wanaenda home. Like nilikuwa nataka kusikia Ipepete, unajua? Nimeisikia na do. Yeah. Alafu I think sijaona dancer or anything. Amekam yeye one man. Hivyo. Alafu consider ni huku ni kwao, alikuwa anafaa kuperform better than that. Huku ni home ground, si ndio? So alikuwa anafaa watu wamekam, watu wame turn up. But naweza sema bado.
Ilikuwa fresh sana, watu wa mtaani wametokea, watu wamenipatia support, yani hiyo ilikuwa tu fresh kwangu mimi.
Ah.
Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho maybe kimekubwaga, maybe sound, microphone, nini nini, bouncer maybe amekusukuma.
Yeah, microphone, sound, yeah. Sound alafu pia mwenyewe ilikuwa siko na psyche juu pia sikuwa sifeel poa, lakini ninajaribu hivyo hivyo kiasi. Yeah. Lakini sound haikuwa fiti sana, lakini tujaribu hivyo hivyo, sio mbaya.
Maybe next time mtu ambaye atakuja kwa show yako next ana expect nini?
I expect yani show poa zaidi, manake hii nadhani ninaifanya haraka haraka kwa sababu mwanzo ilikuwa laptop ya manager ilikuwa imezima na playlist yangu kwa nimeipanga vizuri hapo, so hii tumfanya performance ile ya juu juu, lakini ilikuwa ya, so vile kwa tumpanga, lakini iko sawa yani.
Juu juu, sio vile venye mlikuwa mmepanga yani.
So, support yani toka kitambo napata na naendelea kupata, so nafurahi yani sana yani. Mimi nasema nashukuru sana watu wa Mombasa, kila nikija nyumbani huwa kuna kuwa na turn up kubwa sana, so nafurahi yani. Hii imekuwa zaidi nadhani ya ile last time ulipokuwa kule Mio, so hii imekuwa fiti zaidi yani.
Advice kwa ma upcoming artists.
Kwa artist, yani kitu cha kwanza ni upole yani na bidii na heshima.
Yeah.
Nadhani hivyo ni vitu ambavyo mtu ukifanya itakufikisha mbali, kwa sababu kama huna heshima na hata kama waimba vizuri vipi yani.
Oh well, usikose kusubscribe kwa Machampali Media because next time tutakuwa katika sheshe lengine, na kama kawaida tutakuletea exclusive kutoka eneo la tukio. Ni mimi wako Michael Baya Machampali, niite Blog Excellency, the 4-time award winning blogger.
Hakika umeniganda, nimeganda.